Mimi cha kuambia wapenzi wa mpira wa Dodoma na washabiki wa Dodoma Jiji FC kwamba naamini kabisa walitutuma mambo mengi tukayatimiza. Kwa hiyo hata hili ambalo tunalifanya kesho ni moja ya yale ambayo majukumu waliotupa. Kwa hiyo mimi kama nahodha na kikosi changu tuko vizuri, tuko imara kuhakikisha kesho tunarudisha yale maagizo tuliopewa kutoka Dodoma. Yaani hilo ndio jukumu letu ambalo sisi kama wachezaji tunatakiwa tukalitekeleze pale. Kwa hiyo haijalishi Kagere, haijalishi Mugalu, haijalishi sijui nani. Sisi kama Dodoma Jiji FC tumejipanga kwenda kupambana na Simba kesho ili tupate matokeo mazuri. Na appreciate kwamba Simba wana wachezaji waliokuwa bora, lakini ubora wao utategemeana na udhaifu wetu. Kwa hiyo sisi tukijipanga kwa ubora wetu, naamini tutaweza kupambana na tupate matokeo.
Timu yetu tumejiandaa vizuri kwa mchezo na Simba hapo kesho, kwa sababu Simba tunajua wanaongoza ligi hapa Dar es Salaam, ni nguzo yao kuu na ni ngome kwenye uwanja ule, hawajafungwa naamini mpaka hivi sasa. Lakini kuna kitu ambacho sisi tumejiandaa, tunataka tuwa surprise kesho, ambacho kitafanya tupate pointi 3 kwenye mchezo huu. Sababu lengo kubwa la timu ya kwetu ni kupata pointi 6 ili tubaki kwanza kwenye ligi kuu. Unaweza kusema Simba washambuliaji wao wana njaa, lakini plani ambayo tumeipanga huwezi kuexpose kwa kila mtu. Tumeona mapungufu ya kwetu kweli, tuna concede magoli hasa second half. Na wanatucheza na Simba walitufunga goli la pili kipindi cha pili. Tumecheza na Azam wametufunga goli kipindi cha pili dakika za mwisho. Nafikiri hiyo ndio ingekuwa swali kubwa kwamba tuna lose concentration second half. Lakini ninachokiamini kwenye plani ambayo tumejipanga mechi ya kesho, haya matokeo ya kuwa tuna concede magoli second half yasiendelee kuwepo.
Kwa kweli tumejiandaa kwa sababu hesabu zetu sisi ni kuweza kutetea ubingwa. Huwezi kutetea ubingwa kama huwezi kuchukua kila pointi tatu ambazo unakutana nazo. Haitakuwa mechi rahisi. Kila siku nasema kwamba sasa hivi tunakwenda katika hatua ya mwisho. Kila timu imeweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kumaliza ligi salama. Kwanza hatukurudi na pointi tatu kanda ziwa, Tumekuja na pointi 9. Kwa hiyo nafikiri nimetoka kuongea kwamba sio mechi rahisi. Dodoma ni wagumu, ni timu ambayo imekuwa na performance nzuri sana. Tumejiandaa pamoja na ugumu wao, tuhakikishe tunapata pointi tatu muhimu katika game ya kesho. Tahadhari ni kwamba tumekuwa hatuna dharau na mtu yote ambaye tunakutana naye. Kitu cha msingi ni kwamba tunakwenda kucheza game kama tunacheza finali. Tuhakikishe lazima tupate alama tatu. Nimeshasema kwamba nia yetu sisi ni kutetea ubingwa. Huwezi kupata ubingwa kama hutapata pointi tatu kwa kila game unayokutana nayo. Kwa hiyo tumejiandaa tuhakikishe kutetea ubingwa wetu kwa kupata matokeo ya pointi tatu katika game ya kesho.
Kifupi kwamba tumerudi nyumbani. Nafikiri tulikuwa na game tatu away ambazo ni kanda ya Ziwa, na malengo ya mwalimu na malengo sisi kama wachezaji ilikuwa ni kurudi na point 9, na tunashukuru Mungu kwamba tumelikamilisha hilo. Kwa hiyo tumerudi nyumbani na tupo uwanja nyumbani, kwa hiyo tutatumia vizuri uwanja nyumbani, na kama wachezaji walimu washafanya kazi yao kutupa maelekezo jinsi gani ambavyo tunataka tucheze na tuhakikishe kwamba kesho tunapata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tushajiandaa vizuri na tutafuata maelekezo ya walimu wetu kama ambavyo wanatuelekeza. Nafikiri kucheza mechi karibu kwa kila baada ya siku chache, nafikiri ina ubaya wake na una uzuri wake, lakini kwa upande wetu sisi naweza kusema kwamba ina uzuri kwa sababu inatujengea mechi fitness na confidence zaidi, kwa sababu kila game ambayo inakuwa tunaenda kucheza tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo inatujengea kwamba hata hii game ya kesho ambayo tunaenda kucheza pia tutapata matokeo mazuri.